Amen. Haleluya. Kwa hiyo sisi ni walalamikaji wa wakati wote by nature. Sisi ni walalamikaji. Hata hivi naongea, umelalamikia watu barabarani. Wakati unaendesha ulitaka wakuachie barabara yote. Boda boda wakaindika, unaona ng'ombe hii. Sijui na nini, yaani watu wengine akili za bata kabisa. Yaani mwingine amesimama, anasimamaje hapo? Sio kituo. Yaani umefika hapa unalalamika. Mwingine ulikaa kwenye daladala unalalamika, umekaa na munene. Yaani watu wengine ni wanene mpaka wanatubana. Sasa akonde kwa ajili ya Hai. Siku moja tupo kwenye ndege, kijana mmoja analalamika eti kwa nini amepanga kukaa na wanene, eti mimi ni munene. I don't like, I don't. Sasa wote tumekata tiketi, na bahati nzuri siti za ndege wametutenganishia. Kuna kitu kinarara hivi, kingine kinarara hivi, unakaa katikati ya vile vinani viwili. Sasa mimi nimezidije haya machuma sasa mpaka mtu aniambie niko na munene? Mwanadamu by nature ni mlalamikaji. Muulize jirani yako, umelalamika mara ngapi kutoka asubuhi? Yaani umelalamika mshahara umechelewa kuingia. Umelalamika wakikuaishia wanawaisha ili uishe mapema. Sijui wamefanya nini. Umelalamika sijui wapangaji hawajatoa pesa, sijui nani. Unalalamika kwa sababu watu wasikulaumu kwa kulalamika. Kulalamika ndio nature. Tumeumbwa kulalamika. Hujawahi kuona sisi wa baba huwezi kutulia ukifika nyumbani kama hujalalamika. Wanaume wote, wewe angalia hata sura zetu zimekaa mkao wa kutafuta matatizo. Yaani ukiangalia mwanaume sura imekaa mkao wa shari, inatafuta matatizo. Akiingia ndani watoto wanamchangamkia, baba karibu, hey daddy, hey, utasikia hey. Yaani anatafuta matatizo. Hey, baba pole na kazi. Hey. Sijui nini. Hey. Anatafuta matatizo. Hayapati. Akiona hapati anaanza kugombana kupitia TV. Mmeweka sauti kubwa. Nani amewaambia hii ni studio? Yaani sauti, yani sauti. Watoto wanachukua remote wanapunguza. Nafikiri studio hii. Anakaa. Akikaa anaanza tena kuomba remote. Naomba remote. Yaani tuongeze sauti. Sasa mnasikia hapa. Hii sauti iko chini. Baba, tuliweka juu. Alilalamika. Mbona yani apate kanafasi. Anaweza kaanzia sahani. Ameikuta sahani watoto wameacha hapa. Mama nani? Hii ndio sehemu ya kuweka sahani. Hii ndio sahani. Sasa sahani iko kwao. Haijawa kwa jirani. Kama umeikuta hapo, okota ipeleke nakokaa. Walioko nakula ni watoto wako wewe. Sasa anaanzisha kikao, anakuwa chama ni yeye, sekretari yeye, memba yeye, agenda sahani. Anaenda chumbani, yani sahani mnaweka ovyo ovyo. Yani anabadilisha nguo sahani. Yani hii nyumba watu ni wachafu. Apate aina ka kulalamika. Wale wamama ambao wanawafanya kazi wa ndani, akiingia tu anatafuta shari. Apate tu kanafasi ka kumlalamikia. Umepika? Mbona umesonga ugali mapema? Ulitaka upoe. Akimkuta hajasonga. Sasa hujasonga, ulikuwa unafanya kazi gani? Yaani wewe mtoto, paka hai. Mwangalie jirani yako, mwambie umejipangaje leo kwenda kulalamika. Kwa hiyo unapoishi na kiumbe kinaitwa binadamu, malalamiko ni nature yake. Ndio maana pastor, kuna wakati unahubiri dakika 15, unasema leo wacha ni wa surprise. Una summarize mahubiri dakika 15, unasema tukae. Yaani sisi tutoke nyumbani Tuje kuhubiriwa dakika 15. Kama alikuwa hajajiandaa, angewapa vijana, kuliko kutuhubiria dakika 15. Amefilisika huyu. Hana mahubiri. Mafunuo yameisha. Haya, nasema leo ngoja niwapigirie. Unawapigiria lisali moja na hivi mchungaji anafikiri kanisa lina hama. Yaani anahubiri utafikiri tunakufa leo kesho. Sisi mchungaji tupo. Tuhubirie kidogo kidogo, kwani tunaenda wapi? Tuhubiri. Hawa ndio viumbe. Hawa ndio viumbe. Ukihubiri muda mrefu wanalalamika. Ukihubiri kidogo wanalalamika. Ukiwawaisha nyumbani wanalalamika. Ukiwachelewesha wanalalamika. Ukizipa kwaya nyimbo mbili mbili wanalalamika. Wakiimba wimbo mmoja wanalalamika. Ukisema tuombe kwa pamoja wanalalamika. Aombe mtu mmoja, kwa hiyo anatuwakilisha matatizo yetu. Sisi wengine tutaomba saa ngapi? Wanalalamika. Ukiwaimbisha mapambio mnaturusha rusha na joto hili, wanalalamika. Tuimbe wimbo wa kitabuni, tunasimama kama maafande. Ibada gani imepoa? Wanalalamika. Yaani ukiishi na viumbe hawa. Hebu mwangalie jirani yako, mwambie kuishi na wewe Mungu anipe neema. Mwambie Mungu anipe neema ya ziada, kwa sababu unaishi na kiumbe ambacho ni mlalamikaji. Wamama mengine mwe mnatusamee wanaume, unawaisha chakula, tunakula mapema usiku tunasikia njaa. Unachelewesha chakula tunakula na mizimu, chakula gani tunakula katikati ya usiku? Yaani ni shida. Umesonga ugali mgumu, huu ugali wa Kisukuma bwana, ugali mgumu kama tofali. Hapa ni Dar es Salaam hatupasui mawe. Unaweka ka ugali laini, ugali ukila hata tumboni haushiki. Yaani utafikiri uji. Yaani unakaanga mboga na mchuzi, mboga zinaelea kama bahari. Weka kamboga kidogo kamekauka. Unaweka kamboga kakavu, mboga gani haina hata mchuzi. Yaani kwa kweli. Mwangalie tena jirani yako. Mwambie hivi, kuishi na wewe nitafika. Ngoja nikwambie ukweli. Mbinguni na uhakika utaenda. Mbinguni utafanyaje? Utaenda. Ila utafika umechoka sana. Pastor, kiti chako kipo. Yesu amekiandaa. Malaika wanakifuta. Utaenda kukikalia. Ila wasiwasi wangu, utaenda kukalia mgongo. Yaani umechoka. Ndio maana ukisoma Biblia muwe mnaielewa. Inasema tutafutwa machozi. Sema ukweli. Machozi kwa sababu ulilizwa na ng'ombe. Machozi ulilizwa na nani? Ni machozi ya misibani kweli? Machozi ya kuishi na huyo jirani yako huyo. Ndio maana ukisoma Biblia inasema tutavikwa taji. Unafikiri utavikwa taji ya nini? Unafikiri nitavikwa taji kwa sababu nilikuwa nahubiri hapa? Nitavikwa taji kwa sababu nilifaulu kuishi na viumbe vilalamikaji. Alafu nikafika mwisho wa safari bila ku give up. Yesu atasema hukukata tamaa, havikukukatisha tamaa vile viumbe. Pokea taji. Angalia jirani yako mwambie una taji yangu. Una taji yangu. Kwa sababu nitaipata kwa kuishi na wewe, kwa kuvumilia. Mwanadamu ni kiumbe ambacho unaweza ukakata tamaa. Sasa huyu amekaa kwenye kisima miaka 30 na ngapi? 38. Hebu nikuulize swali. Unajua leo tupo kwenye semina. Tuwe tunaongea, tunajadiliana. Hivi umewahi kujiuliza swali, kwa nini alikaa miaka yote hiyo halafu familia walimwacha? Hivi unataka kuniambia kwenye ukoo wake hapakuwa na watu wenye huruma? No, lazima tufikiri kwa sababu tumepewa akili ya kufikiri. Mpaka wamemwacha ni kutokana na malalamiko, usumbufu. Yawezekana ile mara ya kwanza walienda naye, Wakakaa naye pale wanasubiri malaika ili akitibua watumbukize waende naye nyumbani. Lakini inawezekana, kwa sababu kwenye theolojia tumeruhusiwa kusema inawezekana kama kuna mahali hukuwepo. Na mimi nasema inawezekana ili kukwepa uongo. Inawezekana. Inawezekana walijaribu wakati malaika ameshuka wanyenyue godoro waende wamtupe huyu jamaa mule aweze kupona. Lakini mlalamikaji, yawezekana walipomwona hey, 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 mnaniinua namna gani? Mnaniinua namna gani? Mbona mnaniinua haraka? Mbona hamwendi pole pole? We, malaika yuko mle, watu watawai. Hey, kama mmechoka mniache. Hey, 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 hey. Watu wakatumbukia, wakapona. Wakasubiri tena usumbufu ule ule, wakasema hey, hatuwezi kuacha shughuli zetu, tuna familia na watoto, pambana na hali yako. Wakamwacha hapo. Mwaka wanga alitaka kuozea kisimani. Nafikiri ndo alikuwa sasa kiranja wa kupanga wagonjwa wapya wanaokuja. We lala upande ule, sisi ni wazoefu hapa, tumekaa muda mrefu. Mwisho Yesu akajua huyu jamaa ataozea kisimani. Akafika pale, anamuuliza swali simple simple, kama lile ambalo mke wako anakuulizaga simple, lakini kwa kuwa ni mlalamikaji unashindwa kujibu swali, unaingia kwenye malalamiko. Mke wako anakuuliza unasikia njaa, nipike chakula gani cha fasta ule? Kitendo cha kukuuliza unasikia njaa, kwa ulifikiri mimi sisikii njaa, mimi niwe kutoka asubuhi kwa we, yote hayo ya nini? Unatumia energy kubwa ambayo haikusaidii. Hivi ukisema ndio, kuna shida gani? Nikukaangie mayai na ugali, ndio, kuna shida gani? Mpaka unaniuliza nini? Kwani wewe hujui wajibu wako? Kwani wewe nilikuleta hapa kwa kazi gani? Unashindwa kufanya. Kwa. Njaa inakusumbua, umeongeza na energy ya kupambana. Kiumbe hiki. Ai, kuna kazi. Sasa Yesu anamuuliza swali simple. Unataka kuwa mzima? Hata kama hakutaka kuitika kwa maneno, angeitika. Kwa sekunde ile ile angepona, angeenda. Sasa anaanza malalamiko. Yesu anamuuliza unataka kuwa mzima? Anaanza kulalamika. Asema, nilikuwa natafuta mtu wa kunisaidia malalamiko yangu. Ndugu wameniterekeza, sina mtu wa kuniweka birikani. Anashtaki ukoo wake. Hajamaliza kesi ya ukoo, amehamia kesi nyingine. Anasema alafu Yesu, bahati nzuri umekuja. Wako watu hapa sio wastaarabu, hawafuati foleni. Mimi nimekaa hapa miaka, hawanisubiri niende polepole nitumbukie. Nashangaa tu chwa. Yesu akajua huyu jamaa ana mashtaka mengi. Beba godoro. Unafikiri kwa nini Yesu akumwambia acha godoro wenzio walalie? Hivi kwa kichwa hiki angeamua kiache godoro, hivi huo moto ambao ungewaka hapo ungewakaje? Yaani kwanza kungekuwa na kesi kubwa. Angesema ehe, umekuja kunyang'anya godoro langu, umekuja kwa. Sasa Yesu akasema hey, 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 beba godoro. Hai. Sasa amebeba godoro, anafika nje, wanamuuliza, wewe leo ni siku ya Sabato, kwani umebeba godoro? Hivi kwa mtu uliyepona, Mungu amekutendea muujiza, kulikuwa na haja ya kumshitaki Yesu kweli? Kwa sababu moja ya mashitaka Yesu alishtakiwa siku ile anasulubiwa ni pamoja na hili shitaka la mbeba godoro. Akawaambia, habari ya mimi kubeba godoro siku ya Sabato sio kosa langu. Yuko mtu humo ndani.
Ndiye amenitendesha hii dhambi ya kubeba godoro siku ya Sabato. Kwa hiyo kama ni kupambana naye, yuko humo. Hivi Yesu angekuwa muhuni, si angemrudisha huyu jamaa kwamba he, kumbe rudi ulale kwenye kagodoro kako uendelee na biashara yako. Lakini jamaa amesaidiwa, anamshtaki Yesu, anasema ndiye aliyesababisha mimi nibebe godoro. Yeye angewaambia jamani, mimi nilikuwa mgonjwa miaka yote humo, nimepona, natakiwa niende nyumbani. Sasa godoro namwachia nani? Angejitetea yeye kama yeye. Anashitaki Yesu. Aliyenifanya nibebe godoro ni nani? Yuko humo. Hawa ndio viumbe, hatukiwasaidia watakuangushia kesi, watakulaumu. Fanya mazuri yoyote utakayoyaweza. Viumbe hawa. Ndio maana jamaa mmoja aliyetenda wema wakamfanyia vibaya, akaja na msemo, tenda wema nenda, malipo utalipwa wa. Ai. Siku moja niwakuta hawa vijana wanaokota haya machupa, amebeba mzigo. Sasa mimi nikataka kumtia moyo kwa kazi anayofanya. Ni baba kabisa, unaona kabisa huyu ana familia. Nikachukua hela nampa. Alivyoinyakua ile hela, kama vile nilikopa kwake kwa muda mrefu, alafu imechelewa kulipa, alafu ndo namlipa. Nikampa, kachukua pen. Safari. Anasema asante, yuko mule. Sema asante. Sio. Sasa nikauliza, kosa nililofanya nini ni sasa? Lakini nikakumbuka anayepaswa kusema asante sio yeye. Anayepaswa kusema asante ni mimi. Amen. Ngoja nikwambie kitu kigumu sana. Ukimtendea mtu mema, hawa viumbe hawa, usitarajie shukrani sana. Ukitenda jambo jema lolote, uishukuru nafsi yako kwa kufaulu kushinda mtihani. Kwa mfano, mtu mmoja alimsaidia mlemavu wa miguu, akamkuta anatembea na magongo, akamwambia, akasimamisha gari, akasema unaenda wapi? Akasema kijiji cha mbele. Utafika saa ngapi? Akasema ndio hivyo, mtaenda. Akasema haya, ingia kwenye gari nikusogeze. Akachukua magongo yake akayaweka, akambeba yeye, akamkalisha. Safari kaendelea. Wanaenda, walipofika pale ambapo yule bwana alikuwa anashuka, akasema ndio hapo. Akashusha magongo, akamsaidia na yeye akashuka, akakuta naenda. Akamuuliza, wewe, mbona usemi asante? Akasema mimi nakushangaa, naondoka hata usemi asante. Akasema wa kusema asante hapa ni nani? Akasema ni wewe. Akasema mimi tena? Akasema kwa nini? Akasema kwa sababu ungeniacha pale nafsi yako ingeteseka mpaka mwisho wa safari. Uliponibeba na mimi nikakubali, nimeiponya nafsi yako. Kwa hiyo ulivyonishusha unishukuru kwa sababu sasa hivi unaondoka moyo wako mweupe. Akamwambia niambie asante. Akasema hey, kweli asante. Akasema hey. Akaenda. Maana yangu ni nini? Ukitenda wema, kinachofanya utende wema, umeishinda nafsi yako iliyokuwa inajitetea, alafu kaishinda ukafanya wema. Kwa hiyo hatutendi wema hivi hivi, Tunatenda wema kwa sababu wema uko ndani yetu. Kile kitendo ni kufanya practical ya wema ulio ndani yako. Kwa hiyo ukifanya practical useme asante Mungu, wema wangu uko hai. Sentensi ngumu. Sentensi ngumu. Nirudie. Tunatenda wema sio kwa sababu nyingine. Tunatenda wema kwa sababu wema uko ndani yetu. Sasa ili wema uwe hai, unahitaji kufanya practice. Kwa hiyo unapomtendea mtu wema, unautenda wema kwa sababu ndani yako kuna wema. Ule wema ulio ndani yako umefanya practical. Kwa hiyo unapaswa kushukuru Mungu kwamba wema wangu umefanya practical. Ndio maana wataalamu wakasema wema ni akiba. Sasa kama wema ni akiba na ukatenda wema, kwa lugha nyingine umejiwekea akiba. Hivi wa kushukuru ni nani? Aliyekusaidia kuweka akiba? Nawapenda sana wana wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Mnampenda Mgogo pia? Nawapenda sana. Yaani nimetokea kuwapenda sana. Mungu awabariki sana. Naamini tumejenga daraja. Tutakuwa tunakuja nikipata kanafasi napita hapa siku ngapi naenda napita hapa. Hii itakuwa ni sehemu ya kanisa langu pia. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Kwa hiyo unaishi na viumbe ambao ndani yao by nature wamezaliwa kulalamika. Ni walalamikaji. Inawezekana huwezi kunielewa, ngoja nikupe mifano mingine kidogo. Umewahi kusoma habari ya kitabu kile cha Hesabu 14 mstari wa kwanza? Biblia inasema wana wa Israeli walipokuwa katika safari, maandiko yanasema ulifika wakati wakaanzisha kilio, wanalalamika kwa nini Mungu aliwatoa wapi? Wakati ukirudi kwenye kitabu cha Kutoka mlango wa 3 mstari ule wa 9 na wa 10, Biblia inasema, kitabu kile cha Kutoka 3:9 na 10, Biblia inasema wana wa Israeli walimulilia Mungu awatoe wapi? Kutoka walimulilia Mungu awatoe Misri. Hesabu wanamulilia Mungu na kulalamika kwa sababu aliwatoa Misri. Hawa ndio viumbe. Kilio cha kwanza nitolewe. Kilio cha pili, kwa nini nilitolewa? Si ndivyo wanandoa tunavyolia? Eh? Si ndio kilio cha wanandoa? Kilio cha kwanza, baba, baba hawa, baba nipe, nipe, nipe mwezi, baba, baba, navunja nguvu za giza zinazozuia nisipate mume, nisipate mke, nazivunja, navunja mizimu, na disconnect, I disconnect. Haya, Mungu anasikia, anamletea. Wamekaa miaka mingapi? Baba, baba. Maombi yamegeuka tena. Kwa nini ulinipa huyu? Hey, hey, hey. Kuna wakati Mungu anatuangalia. Umewahi kuona kuna sentensi moja Yesu alikuwa anaongea, anasema hiki kizazi nikifananisha na nini? Yaani alitafuta tunavyofanana hakuviona.